Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kwenye taarifa ya kutia moyo kuhusu mtahiniwa mmoja wa KCSE wa mwaka 2024 aliyeugua saratani akiwa shuleni na licha ya hayo kuibuka mshindi na kupata alama ya A ondoa, Danson Barugu aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Baricho Kirinyaga alieleza jinsi alivyokuwa na wakati mgumu akihitajika kuchagua kati ya kuhudhuria masomo darasani ama kwenda hospitalini kwa matibabu ya chemotherapy. Clement Masombo ana taarifa hiyo kwa kina.
Shamra shamra za matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2024 hazingekamilika bila kumsherehekea Danson Barugu aliyepata alama ya A ondoa kwenye mtihani huo. Sherehe ya Danson sio ya matokeo mema tu, ila pia hatua aliyopiga ya kupambana na ugonjwa wa saratani hadi kupona.
Nilipata cancer nikiwa form 2, that was 2022. And it all started by I had a small lymph node in my neck and nikaambiwa lazima niende kwanza hospitalini, kwanza niachane na shule.
Wakati mmoja alilazimika kukaa mwaka mzima bila kuhudhuria masomo, ila hata hilo halikumzuia kupita mtihani wake.
I had to undergo chemotherapy, but before that there is some process before I started that I had to undertake, which were getting a bone marrow aspiration. That was the most painful thing because they had to drill into my bone, get that bone marrow inside.
Na matokeo ya mtihani huo yalipotangazwa Alhamisi iliyopita, alikuwa miongoni mwa watahiniwa bora nchini waliopata alama ya A ondoa. Analenga kusomea udaktari na kuwa daktari wa kutibu saratani.
My dream was to become a doctor and mostly an oncologist. But the fact that I was not in school, I was afraid that my grades will go down. And I was not allowed to go back to the boarding school because the people around me and everything, I was always on mask. But I tried to go to a day school, maybe a week, but still my immunity was not that good.
Ila anasema kuwa changamoto kuu aliyokumbana nayo ni unyanyapaa kutokana na hali yake ya kuugua saratani.
Out there, people were judging me and they were like, "Huyu sasa, where he is going, is going to die," because I have met some people telling me, "You're still alive?" That question tries to put you down.
Licha ya ugumu wa safari yake ya kuugua saratani, vipimo vya hivi majuzi vinaonyesha kuwa saratani yake imepona kabisa mwilini.
Initially, he had started with a swelling, and a biopsy was taken and a diagnosis of Hodgkin's lymphoma was made. So he came to us and we started him on chemotherapy, and we did the sessions and he finished successfully. And then we sent him for PET scan for the assessment. And the last PET scan that we did, he was free of cancer.
Clement Masombo, KTN.